Warida mwanangu, mbona umezubaa?
Hapana baba, najihisi mchoko, afu nilikuwa nimelala ndo nimeamka sasa hivi.
Ndio umeamka sasa hivi?
Ndio.
Sawa mwanangu. Haya, naomba uingize hivi vifaa ndani, mimi naenda kwa mzee Ntirwambuka kunywa kahawa.
Sawa baba, hamna tatizo.
Haya, asante.
Samahani sana jamani, sana. Sikufanya kusudi. Samahani sana dada zangu. Sorry.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Warda, bahati mbaya wapi? Na kati amfanya makusudi kabisa. Njia yote hiyo kuiona mpaka aje kuvamia huku.
Batuli basi, mradi sikuumia wala ndoa kuvunjika, basi tuondoke.
Jaribu kwa muungwana basi. Si samahani.
Bahati mbaya.
Batuli tuondoke.
Mtu akishaomba samahani si anakuwa amesamehewa au inakuwaje?
Wewe ulikuwa kipofu. Hapo mfamia. Una macho.
Naitwa Juma.
Asante.
Nashukuru.
Ah.
Sasa
Kaka. Jamani. Umependeza kaka yangu.
hamna kawaida.
Yaani nahitaji niwe kama wewe.
Hamjambo lakini.
Hatujambo, karibu wazima.
Wote wazima.
Za huko.
Safi, nimekuwa na madada wakubwa wakubwa eti.
Yaani tushakuwa.
Mariam, umekuwa.
Karibu kaka.
I say.
Lete mlango.
Lete mrago vipi?
Safi za huko, mzima.
Mzima lakini. Uko poa.
Uko poa.
Unapendeza sana.
Jamani kaka, nilikuwa umependeza. Na mimi nahitaji unipeleke mjini niwe kama wewe.
Usijali, usijali, usijali.
Yaani aisee, nimefurahi sana kaka yangu.
I say.
Mbona uko umetutupa sana?
Usijali, tutaongea. Sawa.
Hata simu kaka yangu.
Yaani tutaongea, usijali, shafika.
Karibu sana. Nimefurahije?
Mariam, umekuwa mama tayari eh?
Bado bado kidogo.
Bado bado kidogo.
Nimefurahi sana kaka yangu.
Eti eh? Jamani, miaka hadi limekuwa ili. Ukorofi wote umeacha. Sawa sawa. Kwa haraka haraka niseme kwamba japokuwa ninataka kuyazungumza haraka ya mambo, ila tuyazungumze kwa tumekuwa familia hapa.
Ndio.
Nimekuja tubadilishe mazingira ya nyumbani hapa.
Ha!
Tujenge nyumba moja ya kifahari sana hapa kubwa.
Kweli kaka?
Naamini hivyo. Kiasi kwamba hata mkiwa mnaingia mnatoka mnapata heshima.
Safi sana, ndio.
Sawa sawa eh? Alafu jambo la pili kuhusu mashamba. Kwanza vipi mnafuatilia mashamba?
Tunafuatilia mpaka tushalima miogo
Kweli eh? Ah, okay. Sawa, sasa itabidi tuyafuatilie zaidi kwa sababu unajua vitu vya urithi lazima tuvihifadhi sana. Sawa eh?
Mm.
Okay. Basi nitamwambia nani, kuna watu tutachukua watasimamia ile mashamba kule. Sawa.
Mm.
Na jambo lingine ambalo kubwa sasa zaidi, nimekuja kwa ajili ya kuoa.
Kweli kaka?
Kasikia. Nataka nioe bwana kabisa kabisa.
Kwa hiyo unataka kuoa?
Na nimeona nije wewe nyumbani kwetu. Pale kitu changu kipolala, basi na mimi kipozikwa hapo, na mimi nitafuta mwanamke hapo. Mnasemaje juu ya hilo?
Ni kweli yaani uko sahihi.
Niko sahihi kwa hiyo? Asanteni sana.
Alafu kuna kamchumba nilikaona.
Wacha wewe.
Kama unaweza
Kale kengine.
Ah, msi nani bwana?
kweli. Kumbe umeshakajua Mariamu eh?
Ka wapi?
Sikale ka keupe hivi.
Kembamba kembamba hivi.
Katoka mzee nani?
Kamzee Mporogomi.
Komi.
Anaitwa Warda.
Warda. Jene wakali yeye, jene pwagu na pwaguzi mnapekua.
Umeona? Yaani yule kakangu ndo atakufaa.
Wacha we.
Kweli yani.
Safi kabisa.
Yaani safi.
Ase, tusipoteze muda.
Yaani mnaendana kimazingira.
Tusipoteze muda, kama inawezekana tuanze hizo harakati. Sawa, na isitoshe mimi kwanza nitafanya.
Kweli. Kwa hiyo unataka haraka haraka kaka?
Mimi nataka haraka, sitaki kukaa sana na mambo mengi kwa sababu nataka tujenge hicho. Mambo ya kujenga tukimaliza. Sawa, nitaacha katika utaratibu huu hapo, nitachukua kina Butije. Sawa, watakuja tuwasimamia hapa. Tutaishi vizuri tu. Na watajenga vizuri. Mimi nitakuwa niko mjini. Lakini nataka niondoke hapa na mke. Sasa kwa sababu hata ofisi sipate heshima. Nikiwa na mke nakuwa na heshima fulani.
Ndio.
Ngoja mimi nitazungukia mitaa yao, nijaribu kumkagua kwanza mimi mwenyewe nione amekuaje. Alafu na nyinyi mtanisaidia sasa. Sawa?
Okay.
Miogo hamna ndani. Hebu niende miogo na hamu sana miogo kwa kweli.
Ngoja tukaandae. Maana tulikuwa tunaandaa hapo ili tu.
Na hamu sana miogo. Chukua begi, chukua begi twende. Na hamu sana miogo.
Ngoja yaani ngoja tupike tu kaka.
Ni chape kweli kweli. Na dagaa wale namna gani wale wa mgongo wale walionyoka.
Ndio.
Haya.
Haya.
Haya bwana. Hii maji mlango na ushindi.
Odi. Warda.
Oh, karibu.
Vipi?
Safi, karibu.
Asante, naona naandaa.
Na karibu Kigoda.
Habari za hapa?
Tunamshukuru Mungu si wazima kama ulivyotuacha.
Eti eh. Sawa, na mimi namshukuru Mungu nimefika salama hapa, naona mambo yamebadilika.
Hivi mjini ulikuwa unajishughulisha na nini?
Naam. Kule nilikuwa naishi kwa shangazi yangu. Nilikuwa sifanyi shughuli yoyote, nilikuwa nasoma. Na saizi ndo nimemaliza chuo kikuu. Nikaona nije nyumbani kwanza, nije kufuatilia swala la mashamba ya wazazi wangu, nianze kuyahudumia na nini. Unajua waliniachia mashamba tu, hakuna urithi mwingine. Kwa hiyo lazima niyalinde zaidi, maana ile ni rasilimali kubwa sana.
Naona umenawiri mjini kuzuri. Natamani na mimi siku moja niweze kwenda. Maana sijawahi hata kufika. Nataka nikashangae shangae magari na majumba.
Wewe na huo shamba wako ukifika mjini, kule mambo ni mengi, yani kelele huku na huku mpaka uwe mzoefu kama sisi. Wewe unaweza ukashangaa umegongwa na magari. Huku pii, huku sauti hii, huku kelele hii.
Na mimi nikishasikia hivyo navua ndala zangu mbio.
Inawezekana sana. Mzee.
Kodi kwa nyumba.
Karibu baba.
Naam. Salamu alaykum.
Waalaikum salamu.
Naona huko naongea na mwenzi.
Karibu kiti.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante.
Shikamoo mzee.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Habari za siku kijana.
Salama kabisa.
Hivi Warda, huyu ndio nani huyu kijana?
Ni mtendo baba.
Mtendo wa wapi? Mbona kwa vile
Kwa hiyo mara hii baba umemsahau?
unajua watu tukikua tunakuwa na mambo mengi vichwani.
Huyu ni rafiki yangu muda mrefu nisoma naye.
Wa wapi?
Hata marehemu mama alipokuwepo, mbona alikuwa anapenda sana kuja hapa nyumbani?
Alikuwa nakuja. Eti mzee, unanielewa mimi?
Ndio.
Wewe umeitwa Mtendo. Mtendo mtoto wa nani?
Mimi ni mtoto wa mzee Azuruni Mapipa.
Anzuruni Mapipa.
Bondeni ku.
Sawa baba, karibu, nimekuelewa. Siku ni nyingi tangu ulivyoondoka hapa, si ndio leo unarudi kukanyaga mkijiji?
Kweli.
Si umekuta hata wazee wengine hawapo.
Kweli. Miaka ni mingi sana imepita.
Kwanza huone hata umetukuta watu wengine tumeshazeeka tunatembea kwa mikongojo. Wewe ulituacha tunatembea kwa mikongojo. Sawa bwana, karibu.
Asante sana.
Karibu. Tupo hapa.
Ndio na mimi naona.
Sawa sawa. Haya bwana, ngoja. Baki unazungumza na mwenzako, ngoja nikawaone jamaa zangu hapa.
Na mimi ndio ninapita pita hapa nasalimia.
Haya, asante, tunashukuru kuja kutuona.
Asante sana mzee. Baba amechangamka.
Nakwambia. Unajua alivyo mzee wangu.
Kweli hajabadilika bado.
Sasa mimi nikwambie kitu. Mimi Naenda chakula ile ndio nyumbani chakula.
Chakula?
Eh.
Na mizunguko mingi leo maana kila rafiki yangu natamani nimuone.
Hiyo dalili ya uchoyo. Dakika 0 tu hapa nini na nini nisharekebisha.
Endelea. Kama muda utaniruhusu nitaendelea kuwepo. Muda ukinibana nitaondoka.
Ah, sawa.
Nini tena leo?
Viazi na mihogo kama kawaida.
Vipi siku hizi migebuka ya kachinga masembe?
Ah, hiyo mwamgongo hapa kama kawaida.
Eti?